Mambo poa kabisa, mambo yako fresh. Tunamshukuru Mungu na Mwanza ni nyumbani.
Leo umekuja, kuna haja gani ya kuja na kataulo? Yaani kuna kitu gani kataulo keupe?
Hii ni siri, usitoe siri, usitoe kodi.
Ipi?
Usitoe kodi.
Taulo jeupe.
Mwanza, mimi nimezaliwa Mwanza hapa, natoka tawi la Yanga Mwanza mjini. Na ni msemaji wa tawi la Yanga Mwanza mjini. Huu uwanja ni wa nyumbani. Hakuna mtu ambaye anakuja nyumbani anatamba. Hayupo mtu yeyote ambaye anaweza kuja nyumbani hapa akatamba. Hao ndugu zako ni wageni. Yanga Ndugu zako hao ni wageni.
Zangu wapi?
Hapa watatoka wameinama. Hapa ni nyumbani, ni uwanja wa nyumbani. Yanga ni timu kubwa. Ndio, tunakubali wana wachezaji, tunakubali wana kocha mzuri, lakini Yanga ni timu kubwa.
Bwana wewe unajiamini sana.
Sijajiamini.
Pia mashabiki wengi wa Azam wanasema pengine leo unaweza ukatafuta njia yoyote ya kumkimbia mtani wako ambaye tayari kashaenda nusu finali. Ni kama mashabiki wa Azam wamekuja na matokeo.
Nafikiri msimu huu tumekutana nao mechi mbili, si ndio? Msimu huu tumekutana nao mechi mbili za ligi kuu, si ndio? Kuona sisi wameona kwamba wanatuweza, si ndio? Sasa sisi tunataka tuhakikishe kwamba kweli jamaa kipindi hiki amejipanga, tunaingia nao fainali. Nakwambia leo sisi tushafuzu. Leo hakuna mjadala blaza. Mwandishi, hakuna mjadala wowote, sisi tushafuzu. Tunaenda kumaliza kazi. Yaani tunachoenda sasa hivi ni kuchukua matokeo yote tunarudi nyumbani kulala. Tutakutana nao. Tutakutana nao wala hakuna shida yoyote.
Sawa. Nawaambia sasa mashabiki
Mashabiki wa Yanga watulie, makombe yote ni ya kwetu. CRDB la kwetu, kombe la ligi kuu la kwetu. Tunamaliza hivi.
Bwana, tutakutana baada ya
Tunamaliza hivyo. Mimi hapa Mwanza ni nyumbani na Justin kutoka taji la Yanga Mwanza mjini. Hajawahi kutoka mtu yeyote hapa kwenye huu uwanja. Hajawahi kutoka mtu yeyote. Tunamaliza hivi. Baadaye tutakutana.
Kwenda kwenye mchezo huu ambao tunaamini kwamba utakuwa ni mchezo wa historia. Kwa nini ni mchezo wa historia? Ni kwa sababu kwanza mechi yetu na Azam huwa ni mechi sio ya kitoto. Ni mechi ambayo inakuwa inabeba hisia zake na tunajua namna ambavyo Azam huwa tukikutana naye mechi inakuwa ngumu. Lakini faraja nilionayo kwa mechi hii ya leo ni kwa sababu tunajua hata tukimalizana na Azam kwa siku ya leo bado kuna kibarua kingine. Na kama ulikuwa unafuatilia kwenye press conference, mwalimu wetu wa Young Africans alisema kwamba tunahitaji mashabiki waujaze uwanja ili na sisi tuwe na kitu ambacho tunaweza tukakijibu kwao kwa uwepo wao wa mashabiki. Kwa hiyo tunafahamu mechi itakuwa ni ngumu na itakuwa na ushindani wa namna yake, lakini kwa namna ambavyo Young Africans ina kikosi kwa sasa, mimi nina matumaini kwamba Azam atazama akiwa hapa hapa.
Naamini leo Azam anaweza akapigwa ngapi?
Unajua mpira sio prediction, japo watu wanafanya prediction, lakini kwa uwezo walionao Azam, mimi sihitaji kufunga magoli mengi, mimi ninachohitaji ni ushindi, lakini magoli mawili tunaweza tukawafunga leo. Yes.
Yanga mmekuwa bora sana mnapokuwa katika uwanja wa CCM Kirumba, haina tofauti kama mko nyumbani, mashabiki mmeitika. Pengine unawaambia nini sasa mashabiki wa Young Africans ambao bado wanajikongoja kongoja kufika hapa CCM Kirumba?
Kwanza kihistoria, ukifuatilia historia vizuri ya Young Africans inapokuwa iko katika uwanja wa CCM Kirumba ina matokeo mazuri sana. Kwa hiyo kwa shabiki yoyote ambaye yuko nyumbani sasa hivi na pengine akapata nafasi ya kuangalia hiki tunachokizungumza, nafikiri wakati mahojiano haya yanaendelea, kuna watu nawaona wanaendelea kupita. Kwa hiyo kama ni shabiki wa Young Africans, kama ni shabiki wa Azam, aje angalie burudani, kwa sababu burudani sio kushinda tu, hata kuandika historia kwamba umekuwa miongoni mwa watu ambao wamekuja kushuhudia mchezo wa leo ambao unabaki kwenye kumbukumbu, basi inakuwa ni jambo la maana sana. Lakini to be honest, mechi itakuwa ni ngumu, lakini kwa uwezo wa wachezaji tunaye mtu kama Allan Okello, Starboy, the man himself kutoka Uganda. Mimi nina uhakika anaweza kaamua mchezo wa leo. Sio huyo tu. Azam ni watu ambao Mudathir Yahya Abbas huwa anawaweka sana moyoni, anaweza kafanya kitu kwenye mchezo wa leo. Wako wengi tu. Prince Dube bado anataka kuambia Azam kwamba nipo eneo sahihi ambalo ninaamini linanitangaza mimi mwenyewe, lakini pia na klabu yenyewe ya Young Africans.
Awali nikushukuru sana, tusimalize maneno aliyokuwa bado mechi haijachezwa.
Asante sana.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembefmtz. Subscribe, comment, like and share.